Musa anasema usipoenda nasi usituchukue kutoka hapa. Huyo Mungu tu ambaye Musa alimtaka watembee pamoja na taifa la Israeli, huyo ndiye aliyetusaidia katika maadui zetu njiani, huyo ndiye aliyetuponya, huyo ndiye aliyepigana na maadui zetu. Musa aliomba aende na Mungu, na wewe 2026 hii tamani utembee na Mungu ili tofautisha na watu wengine, na kwamba wewe unatembea na Mungu aliye hai, unatembea na Mungu mponyaji, unatembea na Mungu mwenye nguvu zote, aliyejaa nguvu ya Mungu ndani yake, si mtu wa kawaida. Popote ukiangalia, sio watu wa kawaida, si watu wa kawaida. Kwa sababu gani? Hata walipotiwa kwenye maeneo ya hatari walitoka salama, kana kwamba eneo hilo sio la hatari. Kwa hiyo ukiwa unatembea pamoja na Bwana, lazima uanze labda kwa Mungu ndipo akufikie wewe. Kwa hiyo ukiwa pamoja na Mungu unatembea na nguvu ya ushindi ndani yako. Haleluya! Amina, watumishi wa Mungu, amina, watumishi wa Mungu. Tunaona ndio maana Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Ikatumika silaha nyingine, simba walioachwa njaa kwa ajili ya kuadhibu watu, wakatafuta kama na makosa yoyote, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa yuko vizuri, kaangalia kwenye ofisi yake yuko salama, wakaangalia maeneo yote, wakasema tutapata sababu ila kwa Mungu wake. Kwa hiyo tuweke sharti la mtu kuto kumwabudu Mungu ndani ya majuma kadhaa, kumshawishi na mfalme, akikubali basi maneno haya yatiwe muhuri. Mfalme bila kujua anayewindwa ni mtu ambaye ni mkono wake wa kumtegemea. Biblia inasema baada ya hapo wakamwambia mfalme, akaona ni sawa. Baada ya muda mchache, Biblia inasema Danieli alipojua maandiko haya yametiwa muhuri, akajua tayari mimi nakusudiwa, mlengwa ni mimi, sio mtu mwingine. Biblia inasema akafungua madirisha, ila kufungua madirisha nataka kuonyesha kwamba Mungu wangu huwaga yeye hatishiwi na kitu chochote. Anaweza kumlinda mtu hata kama maadui wamesimama na mapanga hapa, atamwokoa mtu wake, wala hamna shida yoyote. Hiyo alikuwa anaonyesha uwezo wa Mungu, kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, hata katikati ya watu wenye mamlaka, hata katikati ya simba wenye walioachwa na njaa kali. Maandiko yanasema kwamba baada ya hapo wakapelekea habari, wakasema, mfalme, si ndio nitiana maandiko muhuri kwamba kuna mtu mmoja asiabudu, ila kwamba mfalme yuko mtu mmoja anaitwa Daniel, huyo mtu atii marufuku yako, huyo mtu anafanya kama anavyoona. Danieli akaenda kuchukuliwa, akatiwa kwenye ile tundu la simba, lakini yule mfalme akasema, kumbuka Danieli alikuwa mtumishi wake yule mfalme, akasema Mungu wako anayemtumikia, Mungu wako anayemtumikia, maana yake jitihada zangu unayonitumikia nimeshindwa kukuokoa, lakini yule anayemtumikia zaidi yangu, huyo ndiye amebaki akusaidie, huyo ndiye amebaki akutetee, huyo ndiye amebaki akuponye, huyo ndiye amebaki akulinde, huyo ndiye amebaki avuke na kara ya simba. Biblia inasema siku zote mzizi unapigwa, wala kwa mfalme analiwaza, lakini siku hiyo hakupata usingizi bila kutuma mtu mwingine, akaamua yeye akawa kama kibarua, anakimbia asubuhi kwenda kwenye ile tundu la simba, anafika anasema, Daniel mtumishi wa Mungu aliyejua, akasema niko hai, maana sikuwa na hatia kwako, ee mfalme Nebukadneza, wala sikuwa na hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu amefunga makaro ya simba kwa sababu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo tulikaa nao hapa, tumelala nao hapa, hawajanidhuru hapa, tumeishi nao hapa, tumeamka nao hapa, tuko pamoja hapa, wamekuwa kama marafiki zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo amri ikaambiwa ikiwa liondolewe, akatolewa anadhara. Ndipo wakaingizwa wale watu ambao wachonga hila, wenye nia mbaya. Biblia inasema wakutua chini, wao na watoto wao walikuwa wanavunjwa vunjwa. Sikiliza nikwambie, 2026 simama na Mungu sawa sawa, Mungu atakutetea kati ya watu wenye simba wakali, atakuponya Mungu. Yeye ana nguvu kama